Ni Mithri uwanja wa vita, lakini haya ni mazoezi tu ya baadhi ya vijana wa kundi maalum mchepuo wa sayansi 310 katika shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko.
Lakini kwa sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ya teknolojia kwenye mambo ya mapigano. Kwa hata mafunzo yetu makao makuu ya jeshi inazipitia zile silaha vizuri, lakini na sisi kwenye mafunzo basi tunazingatia uhalisia. Kitu kikubwa ambacho tunazingatia kwenye mafunzo lazima nidhamu na ujasiri.
Hapa ni sehemu ya mazoezi ambapo tunashuhudia wakitumia silaha za msaada zikiwemo zile za mabomu ya kurusha kwa mkono, pasi kusahau RPG.
Wamepiga wanaume, wamepiga wanawake. Tunajengea ujasiri. Basi hata watakapotoka hapo kwenda vikosini kwao huko, basi watakuwa ni askari ambao wameiva na wanaweza kutumia silaha hizo hapo.
Kila mtu anafurahia kuwa hapa, maana ni sehemu salama, ni sehemu nzuri na sehemu ambayo inakufunza, kwa sababu ukiwa katika sehemu ambayo inakufunza lolote, inakuwa inakusaidia pia wewe mwenyewe binafsi.
Kabla sijafika nilivyokuwa nasikia stori za jeshini nilikuwa naogopa sana. Kwa hiyo wamenifunza kuweza kujiamini mimi kama mimi, kujituma, kujibidisha, yani kikubwa ni ujasiri. Kikweli nilikuwa naogopa sana, lakini mpaka sasa hivi siogopi chochote.
Ukiangalia silaha ambazo tumetumia hapa ni silaha ambazo zinatumika katika uwanja wa medani. Tunaweza tukapambana na maadui wa nchi yetu au hata waasi ambao wataweza kuivamia nchi yetu, tutaweza kuangamiza kabisa. Kwa hiyo tutaweza kudumisha amani ambayo Tanzania haijavunia kuwa nayo.
Imba wanaume,
Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.